Kuna mambo mengi sana ambayo pengine hatuyapi macho kwa umakini sana kwenye Bongo Fleva yetu, lakini kiukweli yanatuheshimisha kwa namna moja ama nyingine, na kuna watu wengi sana ambao hii Bongo Fleva wanaipigania, lakini kwa namna moja ama nyingine sisi pia hatuwapi heshima zao ambazo wanastahili kuzipewa. Mi siko tayari kuwa kwenye kundi la watu ambao hawawapi heshima hawa watu ambao for somehow wanaipigania Bongo Fleva. That's why leo studio nimemwalika my brother Best Nasso. Nataka tupige naye story. Unajua huyu bana anaitangaza Bongo Fleva kwa namna fulani hivi ya tofauti. So leo niko na Best Nasso bana, nataka tupige story. Of course siwezi kusahau kukukumbusha kwamba kama wewe ni mfanyabiashara basi usisahau kwamba Silent Ocean ndio jibu lako kwenye biashara zako. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unapenda muziki na nini, basi Jizo Sound ni jibu kwako wewe na feeling ulionayo kwenye muziki, kwa sababu wamekuja na muziki fulani hivi wa Kiafrika kabisa. Chukua zile speaker, utanishukuru baadaye. Niko na my brother Best Nasso. Nataka kusikiza ngoma za Best Nasso, basi make sure una Jizo Sound. Best Nasso, my brother.
Niambie.
You good?
Niko fresh kabisa.
That's your mic. You good, you good.
Yeah, I'm good. Yani unajua ninapokuja kwenye mataa kama hivi alafu nikiwa siko sawa, itakuwa ni kitu cha ajabu sana.
Umewaka. Bring, bring.
Asante, asante sana.
Hello.
Najaribu na mimi kuonekana. Kila siku wanasema tunaonekana vijijini tu, hatupendezi.
Oh yeah.
Yeah. Kwa safari nimeamua kuonyesha kwamba okay, hata mjini naweza kuwepo na nikakaa kimjini mjini.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Unaendeleaje lakini wewe kama wewe?
Ah, Mungu anasaidia. Mimi niko fresh, mambo yanakwenda, na ndio maana leo niko Rick Media.
Oh yes.
Yeah.
Karibu sana kwa mara ya kwanza mimi na wewe tunapiga story.
Yeah, ni kweli, asante sana.
Uko sawa sana my brother.
Niko fresh kabisa.
Muziki unakuendeshaje?
Ah, nashukuru Mungu maisha yanakwenda kwa sababu ya muziki, kwa hiyo muziki unaniendesha vizuri. Yeah.
Nikikuangalia na nikikumbuka mimi ngoma yako nilokuwa naipenda inaitwa Tuma.
Tumaringa.
Noma hiyo.
Tumaringa.
Dijaro Arungu alikuwa anaicheza kila jioni, ile lazima uipende.
Wendo wangu mama, tumaringa.
Tuma. Noma. Nikikumbuka kipindi kile, tofauti yake labda ulikuwa mwembamba na sasa hivi mnene, lakini sura ni vile vile, ni kwamba ukui au ni nini my brother?
Ah, anasema nimezeeka sasa hivi sana.
Hapana, mimi nakuona mdogo mdogo.
Yeah, anasema nimezeeka. Hamna, unajua tukubali kwamba lazima umri uende ili wengine nao waje.
Lakini mimi nakuona uko sawa na vijana ambao wanafanya muziki sasa hivi.
Hapana.
Unajiona kama umekuwa mzee?
Nimekuwa sana.
So unaenda kama mkongwe zaidi yao, ya?
Yani nimekuwa kiukweli. Yeah, kwa hiyo sina budi kukubaliana na kukua.
Oh yeah.
Sababu hata ukikataa, yani utapitia wapi? Iko hivyo.
Lakini mimi nakuona muonekano wako haupingani. Si unaona hayo ma bling bling mwenyewe.
Ah, mimi sasa hii si nimeiga.
Unaenda nao sawa. Umeiga?
Nimeiga sasa nimeingia mjini.
Unamwiga nani kuvaa hayo?
Vijana kila ukatiza kona za Dar es Salaam kuta hapa sasa hivi tu penyewe nimeingia hapa nimeona Rick Media amejipigilia nikaona hawa si mtanie.
Nani unamwangalia sana na hizo? Ah, hawezi fanya hivyo.
Mimi nakwambia.
Walai.
Kwa hiyo vijana hawa wanasababisha tunafanya hivi.
Oh yeah?
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, anaweza akawaza, Best Nasso yeye ukimwona identity yake hawi town. Yani kwanza vitu hivyo sijui bling bling na nini. Yani mtu akikuwaza anakuona ni mwamba fulani hivi umevaa koti fulani la kuzuia mvua uko zako unapiga show, yani ili mradi chochote kitu kipatikane.
Yani na hicho kitu ndo kitu ambacho huwa mara nyingi nakisema sana. Sijajua ni kwa nini watu wa mjini wa mnapenda kutudharau. Naona sisi ni watu ambao tuko nyuma muda wote, yani watu wa makoti. Sasa wewe mjini hapa napigilia makoti ya kazi gani? Na joto la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaishi kulingana na mazingira. Utakuwa kijijini utavaa makoti hayo kwa sababu ya hali ya hewa na nini hivyo.
Sahi.
Lakini sasa niko Dar es Salaam, acha nikae kijijini.
Oh yeah. Unaenda sawa na wao.
Nenda sawa na yeah.
Mnavyotaka ndo nakuja hivyo hivyo. Okay, kwa mtu ambaye anamsikia Best Nasso anafahamu kama ni mshikaji ambaye haishi Dar es Salaam, yani alishahama. Hii round umekuja kwa ajili ya nini, au ni kwamba huwa unakuja unakaa huku unaenda na Mwanza? Ni Mwanza unaishi?
Yeah. Ah, Dar es Salaam nimehama, yes, lakini nimehama kwa muda. Kuna mambo yangu nafanya naweka sawa, baada ya hapo nitarudi tena mjini. Na ndio maana umeona muda mrefu nimekuwa sionekani, lakini pia nimekaa Dar es Salaam kwa muda mrefu. Ilifikia tu nikaona ngoja nibadilishe mazingira kutokana na kazi zangu nyingi nakuwa naitwa mikoani kila wakati.
Okay.
Sasa ile nenda rudi nenda rudi, alafu tunatumia usafiri. Kuna wakati unaweza ukajikuta unamlazimisha Mungu sasa afanye vitu vingine ambavyo sivyo. Kuna zile ajali za bahati mbaya ambazo pengine ungeweza kuziepuka, kwa sababu mimi ni msanii ambaye mara nyingi nimekuwa natoka, nimekuwa na show nyingi za mikoani.
Ah, yeah, sahi.
Kwa hiyo nikaona kuliko iwe na usumbufu hivyo, ni bora nibaki kuwepo kule kule mkoani. Lakini after kuweka sawa mambo yangu, narudi tena mjini. Kwa hiyo sio muda mrefu narudi Dar es Salaam kama kawaida.
Okay. Watu wengi sana huwa wanashindwa kufanya vitu. Kwa mfano kama wewe unaiongelea vizuri kwamba nikiweka mambo sawa nitarudi town.
Yeah.
Watu wengi walioanzisha familia inakuwaga ni ngumu sana kuongelea masuala ya kwamba nitarudi huku nitarudi huku. Kwako wewe kipindi chote hicho huko Mwanza haujaanzisha familia, my brother?
Mimi kuhusu swala la familia na mambo yangu ni vitu viwili tofauti. Mimi nimefanikiwa watoto, bado sijaoa, lakini na familia kwa maana ya mama pia na wadogo zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tofauti na mimi kuwa Dar sio ni kwa sababu ya familia. Hapana, mimi mama baba wapo kila wakati na hivyo.
Wapo Dar huko?
Hapana. Kwa hiyo wako mkoa.
Wako Mwanza? Okay.
Kwa hiyo ila wako tofauti, unajua mama yangu na babangu walikuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo mama yuko karibu yangu zaidi pamoja na wadogo zangu ya.
Ah, okay. Oh, yeah.
Kwa hiyo hayo sio sababu, kwa sababu
Unavyosema unarudi huku, unarudi na familia yako au utarudi mwenyewe?
hapana, hapana, kule ni nyumbani, wao watabaki huko huko, mimi narudi kwa ajili ya mipango yangu mingine, yani kiharakati zaidi.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Hujioni kama sasa hivi nahitaji kuwa na mtu ambaye atanipokea majukumu and all that?
Kwa mfano kwa upande gani? Upande wa familia au wa kazi?
Kwa upande wa familia yako sasa, sio kwa mama.
Okay. Kuoa bwana ni kitu kizuri nakitamani sana, na si kama sina mahusiano, lakini mwisho wa siku huwezi kukurupuka tu ukasema uoe. Unajua inabidi umuangalie mtu kwanza, anastahili kuolewa, ataweza kumudu ya kwangu ninayoyafanya, tutaelewana kwa mipaka fulani kwamba hiki mimi nafanya kiheshimu hiki hivi.
Sahihi.
Unajua ndoa nyingi za watu wengi, mimi sifanyi ndoa kwa ajili ya kuonekana tu, nilifanya alafu baadaye maisha yawe tofauti. Mimi naoa mke kama ndugu, kama rafiki, kama mtu ambaye tunaweza kusaidiana kwa kila kitu. Kwa hiyo ndio maana sihitaji kukurupuka kuoa.
Okay. Umezunguka sana kwenye shows tofauti tofauti huko za Chaka tu Chaka. Lakini pia huku mjini umekaa sana na unawafahamu. Unahisi kama ukipata, okay, tunasema mapenzi hayachagui, lakini kuna kitu una prefer hata kama Mungu hajakuletea kile anachotaka, kuna kitu unatamani ukipata.
Yeah. Yeah.
Unatamani upate mwanamke wa huku mjini au huku ambako umezoea kuishi?
Mimi mwanamke wa popote tu. Yaani mimi mwanamke wangu sitajali anatokea wapi.
Oh yeah.
Nikikutana naye baa, nikikutana naye barabarani, nikikutana naye popote pale, nikaona anastahili kuishi na mimi kutokana na vigezo ninavyohitaji, basi atakuwa mke wangu. Kwa sababu maisha yanawapeleka watu sehemu tofauti tofauti.
Okay. Sahi.
Siwezi kusema wa sehemu fulani ni mbaya au ana tabia mbaya. Mwingine anakaa sehemu fulani kwa sababu tu ya maisha, maisha magumu na nini ya. Na siku zote hakuna mwanaume ambaye hataki mwanamke ambaye anayafahamu maisha. Kila mtu anataka mwanamke ambaye anajua kabisa huyu hata nikimwachia familia basi nitaikuta iko salama.
Oh yeah.
Yeah.
Besti, kwa haraka haraka, zamani mtu akisema Chaka tu Chaka inaonekana kama yeah, Best Nasso mjini hayuko kwa ameamua yes.
Ni wa chaka tu chaka huko.
Kuna kipindi tulimwona Rich Mavoko anapiga Chaka tu Chaka. Kuna siku nilifanya naye interview akakiri wazi kwamba pesa nyingi anaipata huko. Kwa ni sehemu ambayo anaiheshimu sana. Mr. Blue pia kama amewahi kusema kitu kama hicho. Lakini juzi kati alionekana Mac Voice pia akifanya shows huko. Lakini kwa nilichokisikia ni kwamba wewe huwa unawasaidia hawa wasanii kwenye hizo shows za Chaka tu Chaka.
Yeah.
Kitu gani ambacho ni mentality ipi ambayo msanii akitoka huko amezoea kufanya shows za mjini, akija Chaka tu Chaka, let's say umempokea labda kwa mara ya kwanza, mentality yake inakuwa vipi mpaka umueleweshe kwamba sasa hizi show za huku sio hivyo?
Yeah. Kwanza bahati nzuri unajua Chaka tu Chaka sio ngeni. Kila mtu anaifahamu sasa hivi, na wanakaa na watu wanawaambia chaka iko hivi iko hivi. Kwa walio wengi wanakuja wakiwa tayari wameshaja uelewa wa kutosha. Kwa hiyo kinachotokea kwa upande wangu mimi nikiwapokea ni kuwapa tu direction nzuri kwamba kapige huku, kapige huku, kapige huku. Na wakipiga wanaona mafanikio, matunda yake, wanaona ni bomba, ni fresh, ngoja waendelee kuzifanya. Kama ambavyo tumekuwa tunasema mara nyingi kwamba show za mjini ni nzuri, lakini zina watu wengi katikati, alafu vipato vinakuwa ni vya kawaida ama ni vidogo kabisa.
Wewe unavyowaonyesha haui mtu kati.
Hapana, mimi nikiwa huko Nikimdirect mtu siwezi kuwa mtu kati na wao.
Okay. Wana deal na watu wa huko.
Yes, kwa sababu mimi ni artist, lakini hao pia ni artist, ni familia yangu.
Oh, that's nice, my brother.
Kwa hiyo nawapa tu njia bana, iko hivi, iko hivi, huku fresh, huku hivi, huku hivi.
That's nice. Oh.
Tunaishi hivyo, yes, kwa sababu sisi ni wanamuziki lakini ni wafanyabiashara. Mwisho wa siku lazima tuifanye biashara vizuri. Kwa hiyo biashara usichague. Kama biashara yako imekutuma kwamba sehemu fulani kuna wateja, basi nenda ufanye, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara.
Okay.
Kwa hiyo Chaka tu Chaka ni show fulani ambazo watu wanazichukulia wanavyojua wao, wengine wanazidharau, wengine na ukifanya hivyo ni kama artist tayari umeshaporomoka, yani wewe umeshakuwa mtu fulani local.
Okay.
Lakini brand inalindwa na wewe mwenyewe. Unaweza kufanya hizo show local na bado usiue brand kutokana na jinsi unavyoishi. Mimi nimefanya hizo miaka nenda rudi, lakini sikuwa na skendo mbaya, kashfa mbaya.
Hivi mwaka wangapi huu?
Mimi nimeanza kufanya Chaka tu Chaka tangu tu nafanya wimbo wangu wa kwanza ambapo ilikuwa ni 2008, kwa sababu mimi Tumalinga imetoka 2007 mwishoni.
Kumbe ile ndo ngoma yako ya kwanza? Kwa mimi nakufahamu wewe tangu ngoma yako ya kwanza.
Ngoma yangu ya kwanza. Lakini hiyo ni ya kwanza kusikika.
Wow.
Nilikuwa nisharekodi nyingine.
Ah, okay.
Kwa hiyo tangu hapo nikaanza show. Kwa sababu nilifanya tu hiyo Musoma pale, kuna miji ya pembeni kule, wakawa wananiita zile show, wananilipa hivyo 40,000, 30,000, kipindi hicho naona hela nyingi.
2008.
Kwa hiyo nimezianza hizo show muda mrefu, si leo tu.
Okay.
Lakini ninachofurahi ni kwamba nimekuwa katika hiyo misingi ya Chaka tu Chaka, nimekuwa na elimu ya kutosha, nimejifunza vitu vingi, lakini nimevumbua pia mimi show nyingi, machaka mengi. Ndio maana inafikia tu mpaka wananiita rais, kwa sababu kuna sehemu hapa, yani mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kusababisha wamekuwa na ukumbi, wamejua burudani za Bongo Fleva. Yani kuna sehemu tulikuwa tunaenda manake hajawahi kufika msanii yoyote wala hakuna ukumbi.
Oh, anacheza ngoma tu.
Yes, kwa hiyo mimi nimekuwa moja ya watu ambao wameshawishi wakazi wa maeneo hayo kuwekeza, kufanya vitu kama kununua sound hivyo, kuita artist na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nimevumbua show nyingi, sehemu nyingi, mikoa mingi, Tanzania nzima.
Okay. Unaniambia mara ya kwanza ulikuwa unafanya shows unalipwa 30,000, 40,000. Kwa sasa hivi kwa show moja unaweza kulipwa shilingi ngapi?
Mimi show moja, mimi naishi kulingana na mazingira. Kuna sehemu nyingine ni ndogo, kuna sehemu nyingine ni kubwa. Kwa hiyo nitakuchaji kulingana na eneo lilivyo. Nitaangalia wastani wa wewe utapata faida, kwa sababu mimi sifanyi kwa sababu nipate tu mimi. Nafanya na mtu kwa sababu najua huyu mtu ameniita, nataka naye apate kitu ili kesho tena aniite.
Kitu.
Kwa hiyo tunaangalia kwa wastani wa ule ukumbi unaingia watu wangapi, eneo linaweza likawa lina wakazi kiasi gani. Kwa hiyo tunaona kabisa katika asilimia ya wakazi fulani tunachukua asilimia ndogo ambayo ndio tunapata wateja wetu, kwa sababu si kila mkazi atakuja ingia kwenye show.
Yeah, so wote.
Yeah, kwa hiyo tukishapata hilo jibu basi tunakadiria pale kwamba bwana, kwa eneo hili jinsi lilivyo nipe kiasi kadhaa. Lakini show labda tuseme za mikoani, kuna show, kuna muda unaweza ukafanya show ukapata milioni 15, 10 hizo, yeah.
Kwa show moja
Hizo show zipo nyingi tu. Lakini kuna show pia ambazo unaweza ukafanya ukaishia 500,000, ukaishia 400,000, nyingine ukakosa kabisa.
ukakosa kabisa kulipa.
Ukakosa kabisa. Sio kulipwa, kwa sababu sio kila show nalipwa. Maana yangu hizi show za mfano tunazosema ambazo unaweza kupata milioni 15 labda hivyo, na ni zile show za uwanjani ambazo tunafanyaga huko, na unakuta ni kiingilio kidogo ni 2000, 3000, wakati mwingine mpaka 1000, lakini watu wanakuwa wengi sana.
Lakini watu wanajaa. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo tumekuwa tukifanya. Lakini kuna show ambazo nakwambia kuna muda tunakosa, unaenda unafanya show hawaingii kabisa watu, unakosa. Kwa hiyo kila biashara ina hasara zake. Lakini tu uzuri wa show za Chaka tu Chaka, niseme tena, ni kwamba eneo sio moja, maeneo ni mengi na hazina siku, hazina Jumatatu wala Jumapili.
Sio kwamba kipindi kama hicho kijiji wamevuna labda ndo kipindi shows zinachanganya.
Inakuwa nzuri zaidi hiyo. Lakini sasa uzuri wa mikoa sio kila sehemu wanavuna tu.
Ah.
Kuna sehemu unaenda ni migodi. Kuna sehemu unakwenda ni samaki.
Huko kwenye migodi si ndo noma kabisa.
Yes. Kuna sehemu unakuta ni samaki. Kuna sehemu unakuta ni wakulima. Yes. Kwa hiyo hizo shows zinakuwa tofauti tofauti kulingana na mazingira.
Tofauti, okay.
Alafu chaji nitakayo chaji kwenye machimbo sio chaji nitakayoweza kumchaji mtu wa mkulima. Yani zinakuwa tofauti kutokana na mazingira.
Machimboni huwa unaenda kule kule, machimboni kwenyewe ndani.
Yeah.
Ah, okay, that's nice.
Na show ya machimboni ukifanya inabidi uwe umefanya kweli kweli, kwa sababu kuna muda unaingia machimboni unakuta kumbi zile kumbi zao ni matope tu, yani unajua Ehe, lakini tunaimba kwa sababu yes, unajua.
Ndo unavaa Dunlop zile. Okay.
Kwa hiyo ni mazingira ya utafutaji, lakini watu wanaenjoy, wanaruka na tumeshawazoea mashabiki wetu na wanatupenda.
That's nice. Ah, wewe kule ndo rais wao mwenyewe.
Mimi ni rais wa Chaka tu Chaka.
Okay.
Yeah.
Ile show ya Mac Voice wewe ulikuwa na uhusika nayo? Alikucheki labda kwenye kwenda kufanya?
Hapana, ile tulikodiwa, ile show tulikodiwa na mtu mmoja alitupeleka kule, ni machimbo fulani vyako Bariadi yale, na ni machimbo ambayo tulienda tukafanya nao, wanafanya wengi pale, wamefanya wengi sana, wamepita wengi, wakina Nei, wakina Blue, wakina Kili, wakina nani wamepiga pale, wakina Angela, wote wamepiga pale. Yeah.
Ile video uliivujisha wewe?
Hapana, mimi sije kuvujisha video.
So wewe? Ah, kwanza sio kuvujisha, kuposti.
Sasa mimi ndo nilikuwa naimba, mimi najishuti vipi pale?
Kuna nyingine ambayo anaimba Mac Voice, afu nyingine ndo ukaja ukaonekana wewe, wakasema ah, kumbe alikuwa na Best Nasso bana.
Ilikuwa ni moja yote hiyo, walikata tu.
Ilikuwa moja, walikatakata vipande. Okay. Best Nasso. Ukimzungumzia Mac Voice ni msanii wa Rayvanny. Rayvanny, nakumbuka kuna kipindi ulisema kwamba Rayvanny hana shida na wewe, alishakwambia uende studio mkafanye ngoma.
Yeah.
Ni wewe tu ndio ulikuwa unazingua ile kwenda studio kwa sababu ya time.
Ndio. Ndio.
Rayvanny nilifanya naye interview wakati ile video imeonekana. Akasema hajui na yeye ameiona tu ile video. Wakati mnakodiwa kwenda kufanya hiyo show huko, wewe ndo ulikuwa unamlead Mac Voice kwamba oya dogo huku kuna show na nini na nini, au mlikutana tu pale?
Tulikutana. Yeye alikuwa amekodiwa, yes.
Oh. Ah, wewe ulikutana naye tu pale?
Yaani mimi kutana naye, yani sikujua yeye kwanza alifika vipi kule, kwa maana ya mkoani, sijui alikujaje, lakini tulikutana kwenye show.
Oh.
Lakini tofauti na hiyo show, tulikuwa tumeshakutana kwenye show ya nyuma ambazo zote hizo ni mwendelezo. Yaani hizo zote zilikuwa ni show za mtu mmoja, yes.
Ni za wale wale. Ah, okay.
Kwa hiyo tulikutana naye kwenye show, baada ya kwenye show tukaongea, tukakaa kama wiki hivi pale Mwanza. Tukafanya project ambayo ndio wimbo wangu unaitwa Twapendezana na umetoka juzi tu na muda mchache. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tunaendelea na zile show. Kwa hiyo ile ilikuwa ni show yetu ya pili kutoka mwisho, kwa sababu tulivyotoka ile show tukaenda kufanya show nyingine Dutwa mjini, ndio ilikuwa show ya mwisho mimi na yeye.
Ilikuwa kama tour fulani. Oh.
Yes, yes, yeye ameendelea kwa sababu nafikiri yeye bado yuko tour, mimi nikaendelea na michakato yangu.
Na ndo hapo hamkuonana tena. That's nice, man. I'm proud of him.
Yeah.
Kama anapiga hela, I'm proud of him.
Anapiga. Anapiga.
Safi.
Anapiga na angekuwa apige angerudi. Yeah.
Ray alikucheki kwa namna yoyote baada ya video?
Hapana. Kwa sababu hapana. Kwa sababu wakati mimi naongea na Maki, hakuleta vikwazo, hakuleta sababu, hakuleta ushauri wowote juu ya lebo yake. Kwa hiyo yeye alilikubali moja kwa moja na tukalifanya. Yeah, kwa hiyo mimi sikuwa na haja ya kucheki uongozi kama mtendakazi mwenyewe amekubali lifanyike.
Ulihisi kabisa ameshawasiliana na management, eh?
Yani mimi niliongea naye yeye. Kwa hiyo yale mengine sikutaka hata kujua ameongea nao hajaongea nao, lakini mimi niliongea na Maki.
Nakumbuka kuna kipindi fulani ulikuwa chini ya Nay wa Mitego. Ni bado upo huko? Bado uko huko?
Ndio, niko naye, yes.
Okay. Nilitaka nikuulize hivyo kutokana na namna ambavyo
Yaani mimi nafafanua kila siku. Nay mimi ni familia yangu. Yaani Nay mimi na yeye tunafanya, sisi tunafanya maisha, sisi ni ndugu kabisa. Ya mimi na issue zangu ana issue zake. Nikija kufanya kazi chini ya Free Nation nafanya kama zile ni project. Yaani niseme Yaani mimi sisi hatuna hizo sijui mkataba maandishi ya.
Sio kwamba una mkataba sijui kuwa pale. Hapo sawa.
Yaani zile ni project. Nikiamua hii project hii inatoka chini ya Free Nation nitafanya. Kesho nikiamua hii itatoka chini ya nani nitafanya. Yeah, kwa hiyo mimi ni mwanafamilia. Kwa sababu mimi binafsi na lebo yangu pia ya Madon Member ambayo bado haikuwa yes, na nadhani kwa kipindi hiki ambacho narudi mjini itakuwa rasmi.
Lakini oh. Okay.
Yeah, kwa hiyo
Ambapo una sign wasanii pia.
yeah, na sign wasanii. Ndio tunataka kuanza sasa kufanya serious kidogo, kwa sababu huwezi kusema na lebo na sign wasanii alafu wasanii hawaonekani, hawafiki popote.
That's nice.
Yeah, kwa hiyo mimi Free Nation wale ni familia yangu, na kuna project zitaendelea kutoka zikiwa chini ya Free Nation, na mimi naendelea na mambo yangu nikiwa chini ya Madon Member.
Okay.
Yeah.
Sasa Don Member CEO.
Au Madon Member, yes.
Wewe sasa si ndo Don Member CEO wa hiyo lebo. Sisi hapa tulikuwa na mada yetu hapa tunajiuliza kwa nini lebo nyingi kwa hapa Bongo hazifanikiwi. Ukizungumzia lebo sana sana utazungumzia WCB ndo lebo ambayo imetoa wasanii pengine tunaona wamefika sehemu fulani. Nikasema nikikaa na wewe nitakuuliza kutokana na kwamba upo kwenye muziki muda mrefu, unashuhudia namna ambavyo watu wanatoka na kuingia kwenye labels na nini. Pengine na wewe kuna kitu labda kinakuia ugumu kuingia kwenye hizi lebo.
Umekisoma?
Mimi binafsi siwezi kuingia kwenye lebo kwa sababu mimi kama nafanya muziki, basi kama nitakuwa na lebo, basi maana yake nitakuwa nafanya nao kazi kama biashara. Sitafanya nao kazi kama lebo nitegemee kwa maana itanitoa sehemu nipeleke sehemu. Hapana, yani mimi nitafanya nao kazi kwa maana ya kwamba tunafanya kwa makubaliano haya haya kama ambavyo yeye Mondi vile anafanya na watu wake. Ndio hicho mimi nakiweza. Kwa sababu lebo mara nyingi kwanza zinavunjika kwa sababu artist, unajua unapokuwa unaanza, unakuwa unatamani kufika sehemu na ukiangalia huna namna ya kujifikisha pale, inabidi ukubaliane na mazingira. Lakini baadaye ukishaanza kupata pesa, ukiona pesa inakuja, alafu wakati mwingine inakataliwa au inafanyaje, roho inauma, unaona yani inakuwaje, kwa nini inakuwa hivyo? Unashindwa kujua pia watu wana mipango yao, waliweka pesa zao nyingi kufika pale. Lakini mi nitoe tu wito pia kwa hao wanaotaka kuanzisha lebo wajaribu kuwa watafute namna nyingine, isiwe kama ambavyo hivi lebo nyingi ziko na utaratibu. Kwa mfano unakuwa kuna lebo hapa kwenye nchi yetu ambao utaratibu wake katika kazi kuna 100%. Katika 100% unakuta lebo kama lebo inachukua 60%.
Okay.
Sawa? Inabaki 40%. Ile 40% unagawana wewe na uongozi wako. Kwa maana lebo ujue sio ule uongozi. Kuna lebo, halafu kuna watu ambao ndio wako ndani ya hiyo lebo. Kwa maana ya kwamba mimi si na Madon member. Mimi Madon member kwenye ile pesa 100%, Madon member yenyewe inakula 60%.
60.
Halafu mimi sasa kama CEO,
Una meneja wako sasa.
natakiwa mimi na msanii kwenye 40% nigawane naye. Kwa hiyo msanii achukue 20%, hatuhusiani.
Yaani wewe na lebo hamuhusiani hapo kwenye malipo.
Yes, 20% atachukua msanii, 20% nitachukua mimi. Kwa ukienda sasa kuicalculate ni kama tuseme lebo nzima inachukua 80%.
80.
Halafu hiyo 20% ambayo wewe artist unachukua, bado humo kuna makato labda ya nyumba ulipangiwa. Inabidi kwenye hiyo 20% yako
Hapo distribution company tumetoa.
tumetoka.
Okay.
Umeshaona? Kwa 20% yako, manake distribution wameshatoka kwa sababu wakishatoka kule si ndio wanawaletea nyinyi sasa lebo. Lebo hakuna tena distributor hapo.
Ah, okay.
Kwa maana sasa katika hiyo 20% yako kuna hela ya nyumba tena bado unakatwa. Ndio lebo nyingi za bongo zilivyo, hizi kubwa zote. Kwa mtu anawaza kwamba
Na hiyo ni research kabisa umefanya.
yani nakwambia hivi kwa sababu mimi ni mwanafamilia, najua mimi najua niko na washikaji zangu wenye lebo tunakaa kila siku.
Okay.
Kwa hiyo unakuta katika 20% unatakiwa tena kuna hela ya nyumba ukatwe. Kwa hiyo kama mmepata milioni 10, lebo imechukua milioni 6, wewe na mabosi wako mmechukua milioni 2 2.
Unachukua milioni mbili mbili.
Katika milioni 2 kuna nyumba hapo, labda umekatwa 500,000. Kwa hiyo unabaki na milioni 1.5. Sasa hizo milioni 10 10 pengine zinaweza zikawa zinakuja kwa mwezi mara moja au zisije kabisa.
Sahi, sahi.
Kwa miezi labda hata miwili ndio unapata moja, au mwingine mpaka mitano. Sasa hebu fikiria anaishi vipi. Alafu wakati huo anapigiwa simu, kuna visimu vinakuja kuja, wewe tuna milioni 3 tunakutaka mkoani, milioni 5. Alafu uongozi unakwambia hapana, wewe bila milioni 10 huwezi kuenda. Unawaza da, sina hela, nina njaa, nafanyaje? Kwa baadaye wanakuja kujikuta wanapata maumivu makali sana. Wanajikuta wanapata shida kutamani kutoka kwenye lebo zao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vijaribu wavibalance tu wajue kabisa kwamba ndio wasanii wana shida, wana njaa, lakini kuna namna waangalie tu namna ya kuwasaidia ili ifikie hatua wasiumizane sana.
Kwako utalizingatia hilo?
Nalizingatia sana. Mimi nataka nikitangaza lebo yangu rasmi. Okay, vipo vitu ambavyo vinaweza vikawa vina ugumu wake kwa maana tu ya mipaka fulani kwamba artist hutakiwi kufanya hiki na hiki, lakini kwenye kipato nitajaribu kukaa na watu wanasheria ambao watajaribu pia kuwaelewesha vizuri artist ili artist asiingie tu kwa ile njaa ya kwamba nataka nifike sehemu fulani. Aingie kwa kitu ambacho anajua kabisa kwamba hiki nafanya kitaenda kuniletea hiki na hiki na hiki na nimeridhika kufanya.
Kitaenda kutokea hiki. Sahi. Sahi. Unaogopa pengine kuingia kwenye hizi lebo alafu uachane na show zako za chaka tu chaka?
Mimi siwezi kuzuiwa. Mimi sasa unanizuiaje sasa hivi? Huwezi. Kwa sababu mimi mwenyewe ni CEO. Sasa tena nikienda tena kuwa chini ya mtu haiwezekani.
Wa hizo chaka tu. Damn. Yeah, sure.
Kwa hiyo yeah.
Umekutana na story ya Ibraah na Harmonize, ile ya kwamba Ibraah alipe bilioni 1 ili atoke Konde Gang?
Ndo haya tulikuwa tunasema sasa hivi muda sio mrefu kwamba sababu zinakuwaga ni hizo.
Kwamba mtu anaona kwamba da, sasa naishije, nafanyaje? Kuna watu wanatamani vitu vingi wafanye, lakini ukishakuwa chini ya mtu wewe tayari ni kama unajua, sitakuwa nitaweza nikaongea kauli ikawa tu ni mbaya, lakini tubaki tu pale pale kwamba ukishakuwa chini ya mtu itabidi ufate yale mtu anayoyataka kutokana na sheria ambazo zipo kwenye mikataba yenu.
Anayoitaka. Pengine watu hawawi makini sana kwenye kusoma mikataba mwanzo.
Kuna mtu mwingine anaweza kawa yuko makini, lakini hakuna kitu kitamu kama kitu kinaitwa ustar.
Oh, wow.
Anaamini tu kwamba ukishakuwa star mahela ni mengi, nitamudu tu hili. Unajua unaposoma unaona kabisa kwamba hivi na hivi nikiwa star kama fulani, mbona michongo mingi tu nitapata inatosha. Lakini hawajui kwamba kuna wakati hiyo michongo unaweza kuwa star na hiyo michongo isije vile vile. Yeah.
Okay. Best Nasso, wewe umefanikiwa sana, una hotel.
Hapana, mimi sijafanikiwa sana.
Au umefanikiwa ukifananisha na wasanii wengine, umefanikiwa kwa namna yako.
Hapana. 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 Yaani naomba tena, kuna kitu nakikataa sana kwamba nimefanikiwa wakati bado mimi nina njaa za kutosha. Yaani mimi katika watu wenye njaa mimi nina njaa. Namshukuru Mungu kwa alichonipa kidogo, lakini nina njaa, hivyo vitu bado sina.
Lakini ndo mafanikio yenyewe.
Sasa natamani yafike ili siku niwaonyeshe Watanzania. Sasa naona aibu nitawaonyesha nini nikisema ninacho wakati sina hapa.
Utaonyesha hata hoteli yako ya Mwanza. Ina shida gani kwani?
Siwezi kuwaonyesha kwa sababu bado sina na kijihoteli. Yaani kile huwezi kuita hoteli mbele ya watu wenye hoteli. Kwa mimi napambana.
Lakini at least inakuingizia pesa.
Ndio nashukuru Mungu kidogo, lakini
Ni kitega uchumi ni hicho tu.
si hicho tu. Mimi ninajaribu kwa vingine vidogo vidogo nitawaonyesha watu.
Unalima pia?
Mimi mpaka kufuga nafuga. Kwa mimi ni mwananchi wa hali ya chini sana ambaye najaribu kuvitafuta vidogo vidogo, labda kesho vitanitengenezea kikubwa. Yes.
Hivi huwa shows kama hizi za wanazoenda wasanii wengine labda za kiserikali na ni huwa unaitwa pia pengine kwa nini hatukuoni?
Inatokea. Inatokea, lakini ni mara chache chache, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ndio riziki imekuja hivyo. Ndio zile ambazo nilikuwa nasema vitu vya mjini vina watu wengi. Yaani mimi sistahili kuzikosa hizo show hata kidogo, kwa sababu huko mikoani kwanza mimi nina watu. Na watu wote huko mjini wanajua kabisa msanii wa mikoani anayependwa mikoani ni nani. Lakini ukiangalia sina show nyingi mikoani za serikali sijui za nini, kwa sababu hizi show zina watu wao. Sasa mimi maisha ya kuwa chini ya watu fulani ili nipate kitu fulani niliwahi kuyakataa tangu zamani naanza. Na ndio maana nimekuwa tofauti, tofauti, tofauti mpaka leo. Mimi na mitikasi yangu, mimi naweza kujiandalia show. Mimi naweza kwenda kufanya show sehemu nikalipwa, mimi naweza kufanya chochote mwenyewe nikiamua kupambana. Sasa kwa nini zinipe shida? Kwa hiyo ikitokea ni riziki yangu nafanya, ikitokea wameona sijastahili kufanya, basi sitafanya. Na ndio maana mara nyingi unaona mimi show zangu ninazokuwa nikizipata za serikali, basi ni za watu kabisa, viongozi wamenitafuta wenyewe.
Wenyewe direct. Oh.
Yes, mfano kama show ya juzi ambayo nimefanya Tanganyika pale, manake mimi sijatafutwa na watu wa pembeni. Mimi nimepigiwa na kiongozi akaniambia, bwana tunataka 1 2 3 njoo ufanye. Kwa hiyo nimeenda kabisa, haina watu wa pembeni kwamba oya tuna mchongo sisi tunafanyaje.
Wapembeni.
Hizo sijawahi kupata.
Na wewe hutaki wale watu wakati.
Si sitaki, naweza nikawa nataka, lakini nataka kwa mikakati mizuri. Yes, kwa hiyo mimi sina hao watu sana. Na hao watu pia nao wenyewe wana watu wao, wana wasanii wao pia. Kwa hiyo hizo mimi sizitegemei ingawa wanazifanya.
Oh yeah. Una ngoma mpya ambayo tayari iko mjini sasa hivi. Kikubwa cha kuambia.
Nasema kitu kimoja kwamba nina ngoma si moja, na ngoma mbili. Na ngoma inaitwa Tupendezana ambayo ni Fit Mac Voice. Nina ngoma ambayo inaitwa Tisa. Yes, na ndio ngoma mpya na niko peke yangu.
Ambayo uko mwenyewe sasa.
Ndio ngoma mpya. Lakini hata hiyo Amina Mac Voice pia ni mpya. Na zote niwaambie tu wadau wangu, jamani, ndugu yenu naitwa Best Nasso, niko hapa mbele ya mitambo mikubwa kabisa, unazungumzia Rick Media. Manake ukizungumzia Rick Media unalizungumzia jidude kubwa. Niko hapa leo naonekana, natambulisha ngoma zangu mbili mpya, naomba nipokee. Nawapenda, bila support yenu hakuna mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Msalimie Mac Voice bana. Asante kwa kuja bro.
Nafikiri amezipata. Hili ni dude kubwa. Yaani hapa kila mtu amepata taarifa.
Asante kwa kuja brother.
Asanteni sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Nashukuru sana.
I hope umeenjoy na kuna vitu viwili vitatu umevichukua, ilibidi tu upate taarifa hizi kupitia Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes, mimi Bintu Jerry, behind the camera ni Lanka Ting, and this is a widow.